Bwana asifiwe sana. Amen. Yaani vitu Mungu ametupa tu, yes, tutumike. Tusimame tufanye. Tusimame kwenye nafasi ambazo listen, tutasimama sisi, tutafanya kwenye sehemu yetu, tutapita. Watakuja wengine, watafanya, watapita. Watakuja wengine, watafanya, watapita. Tumekuwa kwenye karne hii, tufanye. Tutafanya, tutafanyeje? Yes. Kama Yesu atakuwa hajaja kulichukua kanisa. So just forget who you are. Amen. Amen. Kuna habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman. Sema Naaman. Na maandiko yanasema Naaman alikuwa anaumwa na ukoma. Na akaenda kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Elia, Elisha, Elia, Elisha, utajua mwenyewe. Maandiko yanasema Naaman alitarajia nabii wa Mungu atoke amshike mikono. Bwana asifiwe sana. Alafu kumbe siku ile Mungu alikuwa amepanga just a single way. Bwana asifiwe sana. Only one. Nenda. Nenda kafanyeje? Kajishushe Jordan, kajichovye mara saba. Naamani akapewa taarifa. Unajua ule mtumishi amesema nenda Jordan kajitumbukize mara saba. Come on. Hanijui eh? Hivi hajui mimi ni nani? Bwana asifiwe sana. Nimetoka wapi? Nina sifa gani? Anijui. Mwambieni hata atoke niangalie hata nilivyovaa. Bwana asifiwe sana. Akamwambia ameshasema, amesema. Na nikuhakikishie neno la Mungu likitoka kwa watumishi wa Mungu haliwi tena kukubembeleza, linakuwa sheria. Tazama watu wengi katikati yetu, hata nyinyi mliokaa hapo huwa hamjui watumishi wa Mungu wanapopewa neema ya kutamka maneno kwenye maisha yenu halibadiliki tena kana kwamba acha nijaribu. Unafanya. Kwa nini? Limekuwa sheria. Lakini maneno ambayo ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Maneno ambayo ni sahihi.